Sababu mtu anatumia kila siku, mtu anapasha kuongea, na katika ile maneno ya maongezi shetani naye anatiaka yake, anaongeza yake, aseme mtu alisema hivi, lakini naona tia yako ingine yenye labda unafikiria. Tunaonaka hata ba journalist ukifuata TV unasikia yenye vilifanyika ni hivi. Sasa wanaanza kueleza na wanaanza kutia yako vyao. Na ndio vile watu wanafanyaka kabisa, anaeleza anatia ingine, ila tunaenda kuomba msamaha, Mungu asamehe kwa hali yetu ya kuongea, atutakase kwa yale yote ambayo tunaweza kuongea, na kila mtu ajieleze, na wenyewe wanatufuata kwa mbali na sisi nao, kila mtu awe tayari kujieleza ili aweze kujua kuchunga ulimi. Ulimi ni hatari, na katika kwa kutumia ulimi bila utaratibu, mtu anajikuta anasema uongo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuwa hapa Bwana, tunahitaji utusamehe na usamehe wale wote ambao wanaongea. Katika wingi wa maneno hakukose makosa. Katika wingi wa maneno kuna uongo, pamoja na wale ambao wanachunga, wanatengeneza uongo, wanafanya uongo kama silaha ya kuweza kuangusha wenzao. Ila Bwana, tunahitaji uonekane na utende muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Uwasamehe wote Bwana ambao wanakiri dhambi zao, walisemea wengine uongo, na ikiwezekana wanaweza kumwona ule mtu na kusema ile lenyewe nilikupata ni mimi nilifanya, unisamehe, inatosha. Asante kwa sababu uko mwaminifu na utatenda, katika jina la Yesu Kristo,